Ba mdogo, mwanzo karibu.
Mi niseme asante mamangu, niseme asante. Mwito nimeuitikia, nimekuja kusikiliza mwito mama.
Hata sijui nianze na wapi kabisa. Sijui nianze na wapi. Yaani mambo hayako sawa kabisa kabisa kabisa.
Kivipi tena hayapo sawa mama?
Ba mdogo, unajua mimi bado sijaamini chenye nimekisikia. Japokuwa sina uhakika nacho, lakini bado sijaamini. Hili tatizo ba mdogo naona linavyoendelea, wewe ndio utakuja lisababisha likuwe kubwa zaidi ya
Hebu taratibu. Mimi nalifanya liwe kubwa kivipi? Ama ni tatizo gani? Unajua mpaka ufunguke mamangu ndio mimi nitakuelewa.
Mwanangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikuulize. Manake nimeona haina haja nikae nacho moyoni. Zipora,
Ah, mama, akili iko mbali kidogo, samahani.
ah, uko sawa lakini?
Ah, niko sawa mama. Ulikuwa sema?
Haya, ni hivi, ni kuhusu huyu mume wangu huyu. Ashawahi kukutongoza pengine ama kuongea nawe chochote?
Mimi unajua ba mdogo sielewi ni kitu gani hapa chenye kinanizunguka baina ya wewe na kaka. Sababu wewe ndo mzazi mwenye tumeachiwa. Mama hayuko, baba hayuko. Wote walitangulia mbele za haki.
Hilo nalijua na lipo wazi kabisa, ila sijapata pointi yako ni ipi.
Ba mdogo, mimi point yangu haina haja nifiche sababu nimekaa nayo muda mrefu, imeniuma, imeniuma, imeniuma vibaya. Yaani mimi siamini kabisa kama ba mdogo wewe waweza kupigiwa simu na kaka akakwambia ni A B C D, lakini ba mdogo wewe usiniambie mimi. Uone hatua yenye tofauti uichukue, utoke tu mpaka kwa kaka. Mkayaongee yale yote yenye mmeongea, pia vile vile ba mdogo usiniambie. Unyanyamazie tu zi ba mdogo. Kweli hiyo ni haki?
Oh, basi mimi nilikuwa naona pengine kuna tatizo, kumbe tu ni mambo ya simu mamangu.
Ba mdogo, hilo kwangu ni tatizo kubwa sana.
Kwani kuna nini mama?
Ah, hapana, hata kuna kitu. Nilikuwa nakuuliza tu kwa sababu si unakumbuka siku ile ukaniletea mboga?
Eh, nakumbuka.
Alikuangalia. Sasa mimi nikashuku, kwani kuna kitu gani ambacho ameona kwa huyu binti? Ndio nikasema afadhali nikuite nije nikuulize, lakini si kwa ubaya.
Tatizo kubwa sana.
Sasa wewe hasa kile kiini ambacho pengine ulikuwa una tashwishi nacho ni kipi?
Mi ba mdogo, wacha tu niseme tu ule ukweli, sababu kaka unamjua vizuri. Kaka tabia yake hii, yani tamaa ndo ameiweka mbele ya urithi, yani yeye ni urithi, ni urithi, ni urithi tu. Na hii story ya kukuita kabla hata sijaambiwa, lakini naijua tu bila shaka ni hiyo mambo na urithi, na amekwambia. Sasa ba mdogo, mbona ulikuwa usiniite na mimi ukaniketisha, ukaniambia kakako anasema hivi na mimi nikamwambia hivi? Ba mdogo, kweli umenyamazia tu.
Kwanza Maria mwanangu, ni kuondoa tashwishi. Lengo na madhumuni ya simu si kile unachokifikiria wewe. Sijui kama unanielewa. Sio kile unachokifikiria.
Nakuelewa vizuri.
Na dhana mbaya ondoa kwa mwenzako. Mimi nipo hai bado na siwezi kiuka mikataba ya baba yenu. Cha msingi mimi nitachukua hatua baada ya hatua ili tu kila mmoja apate haki yake. Sasa kama kuna mengine ambayo wewe uliyasikia, basi ni tofauti na haya ninayokuambia. Mimi nitasimama kidete mama. Sijui kama unanielewa.
Mimi nakuelewa, lakini sasa ba mdogo, sawa, wacha niseme chenye nimeambiwa nimedanganywa. Wacha tu niseme chenye nimeambiwa nimedanganywa. Nataka kusikia mdomoni kwako.
Kwanza nikushauri kitu kimoja mama. Wajua hii fununu fununu za mitaani zinavyoendelea